Ni siku moja imepita tangu CEO wa record label ya Konde Gang kuweza kuposti kupitia peji yake rasmi ya Instagram na kuweka kitita cha pesa fulani hivi dola 100,000 mezani, ambao kwa kibongobongo ni sawa na milioni 255. Anamzungumzia Harmonize Konde Boy Jeshi kutoka Mtwara, pia anawakilisha Mtwara kwa ujumla. So Harmonize aliweka pesa hiyo yote na kuomba professional yoyote ambao pia ni professional bondia kutoka Tanzania aingie naye ulingoni ili waweze kupigana. Lakini pia wengi walihoji ni nani labda ulikuwa unahisi anaweza kupambana na Harmonize kwa dau la pesa hiyo milioni 255 za Kitanzania, sawa na dola 100,000 hivi za Kimarekani. So baada ya hapo na nini mambo yakaendaenda viral, lakini sasa hivi ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii especially Instagram, of course ni taharuki fulani hivi ambao pia sisi tunaiona, ila kama Kiswahili TV tukaona tukusogezee hii hapa taarifa. Na hii hapa ni baada ya huyu huyu mwanamuziki Harmonize, yeye ameweza kutambiana na bondia ambaye pia mwaka fulani 2021 aliwahi kuwa nambari moja, bondia nambari moja Afrika, anaitwa Hassan Mwakinyo, akifuatiwa na Tyrese bondia nambari 2 kutoka South Africa. Na hii ni wazi kabisa kwamba wanaweza wakaingia ulingoni kwa ajili ya kupigana. So msanii Harmonize yeye amemtambia bondia Hassan Mwakinyo kuwa ni heri kabisa apigwe na mpenzi wake, ila sio yeye. Na katika chat zao za Instagram ambao pia wamekuwa wakijibizana na bondia huyo, moja kati ya chati moja inasema bora nipigwe na mchumba wangu sio wewe Hassani. Umeona, ambao pia ni Hassan Mwakinyo. So Harmonize aliweza kusema hivyo. So na hii imekuja baada ya Harmonize kusema kuwa yupo tayari kupambana na bondia yeyote professional kabisa, ambao pia ataweka mkwanja mezani, ambao pia nimeshakutajia ni milioni 255 fulani hivi za Kitanzania. Lakini pia na bondia Hassan Mwakinyo amesema yupo tayari kumvaa Harmonize ulingoni. Umeona? Mimi kwa upande wangu naomba tu nikuulize, je, ni nani unadhani atampiga mwenzake? Kwa sababu mimi sina uhakika hapa kama nani atatoka, kwa sababu tunaona Hassan Mwakinyo ni bondia kweli. Harmonize hatujawahi kumuona akiingia ulingoni, lakini kwa matizi anayoyafanya wengi wanaamini labda Harmonize anaweza akapigana. Dropisha comment yako hapo chini. Lakini pia hili la Harmonize pia kuweka wazi message na DMs zake kama unavyozitazama hapo juu kwenye screen yako walivyochati na Hassan Mwakinyo. Hii ni baada ya kuweka wazi nia yake pia ya kujitosa sasa kwenye ngumi. So imekuwa kama vile yeye Harmonize anaona kama kwenye mziki hakuna ushindani tena wa kutosha, ila watu wamehamia kwenye media. That's why yeye mwenyewe ameamua, bwana, mimi haina shida, mimi ngoja niingie kwenye masumbwi, niingie ulingoni, niwachape watoto kadhaa, niingize mkwanja fulani. So nikikusomea kwa chapchapu hii conversation, anasema Makonde, ndugu yangu, umechoka kuvaa shanga, sasa unataka kumwacha mtoto wa watu mjane. Huyo ni Hassan Mwakinyo amemtumia Harmonize. Lakini pia Harmonize akamjibu kwamba kwanza kabisa nakuletea viatu pia 12. Hukawii kusema niliteleza vile ni bana, lol, bora nipigwe na mchumba wangu, not you Hassani, you are praying with death. Umeona? So hapo Harmonize pia akajaribu kumjibu, bwana, mimi lazima viatu pea 12. Unajua kwa chapchapu ukikumbuka Hassan Mwakinyo aliwahi kushindwa pambano nje ya nchi na akasingizia viatu vilimbana. So Harmonize ametia utani kidogo hapo kwamba mimi nitakuletea pea 12 alafu tuone kama vitakubana tena. So Hassan Mwakinyo pale wakaendelea akamwambia, let me tell you one thing Makonde Chimanogo, you are good artist, baki kwenye heshima yako, usidhani ya kwamba mimi ni wale walevi mashavu no wachapa vibao clubs ukijisikia. Umeona? Sasa sijui huyu ni nani ambaye pia amewekewa dongo lake hapa na Hassan Mwakinyo. Comment yako hapo chini inahusika kama pia unamfahamu, unajua. So baada ya hapo Harmonize akaweza kumjibu na akasema, sijawahi tumia my professional vibaya, especially kwa mtu asiyejua moja wala mbili. Sheria haziniruhusu kufanya hivyo. Anyway, najua wanakuogopa. Nitakutumia kama mfano, nilijiapiza kutogusa mwili wa binadamu yeyote, but I have to do it mara moja and mwisho. Kama una uhakika na unachokizungumza, see you on the boxing ring. Umeona? So akatagi pale dola fulani hivi za Kimarekani 100,000. Umeona? So conversation ni ndefu kinoma noma, bado waliendelea hapo. So Harmonize pia aliendelea kuposta kupitia page yake ya Instagram na kusema labda Kila nikikuangalia unavyorusha punch zako nasemaga ngumi la mpenzi aliumi moyo, you praying with death. Umeona? So aliendelea bado kumkashifu, ni kama kumtia kashikashi msanii nani huyu mpambanaji Hassan Mwakinyo. Lakini hata kwa upande wa Hassan Mwakinyo, yeye kupitia Insta story yake yeye aliandika post kama mbili hivi. Ya kwanza akasema, kama unataka ifike mahali ngumi zifungiwe na nichukiwe na Tanzania nzima, jichanganye chimanogo. Umeona? Lakini pia post ya pili, Hassan Mwakinyo akasema albadiri ya Wasafi imetafuna maisha ya mtu vibaya sana. Kijana wa Kimakonde ameamua sasa kutafuta ugari wake kwa kutumia nguvu rasmi. Mtu kuna kitu kujifanya unamiliki dem makalio kama mfuko wa gita. Shabash mfilisi. Umeona? So hilo ni dongo pia Hassan Mwakinyo ameweza kumtupia Harmonize. So hii kidogo mi naona kama itaenda sana. Na kama kitatokea chochote cha kupigana, basi mimi nadhani lazima hawa wawili waingie ulingoni, na usichokifahamu zaidi, wote wameahidiana kwamba ulingoni lazima waingie, na hii ni baada ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kukamilika, basi hawa wote wawili wataingia uwanjani. Unadhani kwa upande wako, mwanzoni nimekuuliza kabisa, Hassan Mwakinyo pamoja na Harmonize, nani atashinda? Comment yako inahusika hapa chini. Hii hapa ni Kiswahili TV kutoka Njiani for Africa, siku zote na kusihi usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare ili kila mmoja awe wa kwanza kupata taarifa ambazo sisi tunaziweka hapa.